Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Monica Kathina Juma, Chief of the Burning Spear, Doctor of Philosophy, Oxford University, Waziri wa Mambo ya Nje na mjumbe maalum wa Rais wa Kenya, Waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, mwenyekiti wa Tume ya Madini Profesa Idris Kikula, viongozi wa vyama vya siasa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, siku ya leo ni siku maalum, siku ya kipekee, siku ya kihistoria. Zaburi ya mwisho katika vitabu vya Zaburi yasema ni vyema ndugu wanapokutana wakakaa pamoja wakazungumza na kufurahi. Leo yametimia ya kile kitabu cha mwisho kabisa cha Zaburi kinapofunga kwa kuwataka ndugu wakae pamoja kwa furaha, kwa raha, kwa shangwe. Hivyo ndivyo ilivyo kati ya sisi na Kenya. Mheshimiwa Rais, sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo na Jamhuri ya Muungano ya Jamhuri ya Kenya, natamani iwe ya Muungano na Tanzania, ni zaidi ya majirani. Sisi ni ndugu wa damu. Na mipaka hii ilipochorwa na kuwekwa katika mkataba, the Anglo-German Treaty of 1st July 1890, palikuwa na ubishani mrefu kabisa. Na ubishani huo, Mheshimiwa Rais, haukuwa mlima wala milima, ilikuwa ni ziwa Victoria. Na wote hawa walipokuja, lengo lao ilikuwa ni nani atawahi kupata chanzo cha mto Nile, kwa sababu ilikuwa akipata chanzo cha mto Nile basi umeikamata vizuri Sudan, Misri na bahari ya Mediterranean, ambao kwao ilikuwa muhimu kwa Ulaya, Mheshimiwa Rais, kwa uchukuzi na mawasiliano. Kwa hiyo Waingereza walipopata chanja, wale walioitawala nchi hii Wajerumani wakasema sasa kutufidia, mtupe sehemu kubwa ya ziwa Victoria. Ndipo Wajerumani wakapewa 51%. Kwa mpaka ukahama kutoka kusini ya Musoma ukapanda kaskazini ya Musoma. Na aliyekuwa balozi wa Ujerumani hapa Tanzania huko nyuma, Dr. Heinz Schneppen, katika kitabu chake kinachoitwa Why Tanzania is Where It Is, anasema kama maamuzi yasingebadilika, Nyerere angezaliwa Kenya na asingekuwa baba wa taifa la Tanzania. Lakini kwa mabadiliko hayo, Nyerere akazaliwa Tanzania na akawa baba wa taifa wa Tanzania. Na ndio maana Dr. Moloney wa chuo kikuu cha Edinburgh, ambaye ameandika maisha ya awali ya Mwalimu, anasema early years za Mwalimu, kwenye kile kitabu ametumia picha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa amevaa koti na suruali lakini hakufunga tai, na picha hiyo Mwalimu Nyerere aliipiga Kisumu wakati akijiandaa kwenda Makerere. Lakini sisi ni ndugu kabisa wa damu. Mpaka huo uliposogezwa ukachorwa mstari, Mombasa ikaangukia katika himaya ya Ujerumani. Ndipo walipoomba na wao wawe na bandari, maana yake kama sivyo himaya ya Ujerumani ingekuwa na bandari zote. Ndio ule mstari ukapindwa pale ulipo, ukanyooshwa ili bandari ya Mombasa ipatikane. Na hayo sio maneno yangu, unayapata katika kitabu cha The Boundaries of East Africa ambacho kimeandikwa na Mark Ewen na kuchapwa na Clarendon Press, Oxford University. Kwa hiyo si yangu, na anayekuwa na mashaka atafanya rejea hiyo. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Rais, sisi ni ndugu wa damu. Profesa Boga huyu, Mdigo huyu, Mdigo wa Kenya, ana ndugu zake Wadigo wa Maramba. Na mimi nina bahati ya kumfahamu Profesa Boga, tumesoma pamoja Ujerumani, yeye akiwa Konstanz, mimi nikiwa Berlin. Ni mtaalamu mahiri sana wa sayansi ya kilimo na utafiti, na amekuwa kwa miaka mingi sana external examiner Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yeah. Sasa baada ya Wadigo, Mheshimiwa Rais, wanafuata Wakamba. Wakamba wa Kenya, Wakamba wa Tanzania. Na Mkamba wa Kenya ni Dr. Monica Katina Juma, ambaye na yeye akiwa kwenye ulimwengu na mimi niliokuwa, tulishirikiana sana naye kuanzisha Center for Forced Migration ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yeye alifanya doctor philosophy yake Oxford pamoja na Professor Bonaventura Rutinwa katika mambo ya forced migration na refugees. Na yeye kwa hiyo kwenye dunia hiyo tulifahamiana. Yeye ni Mkamba huyu wa Kenya, lakini wako ndugu zake sana Wakamba wa Tanzania. Na Wakamba wa Tanzania wako mpakani, lakini pia wako Chakware, Gairo, Morogoro. Na wao ndio wanaoongea Kikamba hasa, chenu kimekwisha ingia lugha nyingine nyingi. Baada ya Wakamba unao Wataita wa Tanzania na Wataita wa Kenya. Na ndio maana ndani ya Waathu, sababu Wapare ni makabila mawili tofauti, Waathu na Wagweno. Ndani ya Waathu wako Wataita. Kwa hiyo wana ndugu zao Kenya wengi sana. Majina yao yanaanza na mwa mwa mwa. Ehe, hao Wataita wa Kenya. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, wanafuata Wamasai. Wako Wamasai wa Tanzania na Wamasai wa Kenya. Baada ya hao unawakuta Wanandi. Wanandi ndugu zao kwa upande wa Tanzania ni Wakiroba. Na baada ya Wanandi unawakuta kule Kenya Wakwafi. Na Wakwafi ndugu zao wa Tanzania ni Wasimbiti. Na baada ya hao, kwanza hapa kwa Wanandi nilisahau bonde la Ufa lile linalotokea huko Aden linapita Ethiopia linapita Kenya. Katika bonde la Ufa Wabarbaig ni ndugu wa Kipsigis. Lakini baada ya Wakwafi ambao ndugu zao ni Wasimbiti, sasa unakuta Waluo, Mheshimiwa Rais, wa Kenya na Tanzania, na unakuta Wasuba wa Tanzania na Kenya. Na katika mipaka hii 8, hiyo ndio nchi ambayo tunapakana na makabila mengi kuliko nchi nyingine ambazo tunapakana nazo. Ili nisipoteze muda, nisitaje Uganda, nisitaje Rwanda, nisitaje Burundi, nisitaje Kongo, nisitaje Zambia, nisitaje Malawi, wala nisivuke kwenda Komoro. Hiyo itakuwa ni hadithi ya siku nyingine. Kwa hiyo sisi ni ndugu kabisa, ndugu kabisa wa damu. Na labda niongeze, wako pia Wakikuyu wa Tanzania ambao walitoka huko, wengine Kiambu, wakaenda wako Mufindi, na wale waliotoka Nyeri wakaenda maeneo ya Maswa, Shinyanga, na wengine mpaka wakapanda wakawa mawaziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mmoja alikuwa waziri kipindi cha Mwalimu na vipindi vingi sana. Na hao ni binamu zake wa Mheshimiwa Dr. Augustine Mahiga, kwa sababu Wakikuyu wale walipokuja walioa kwao ili wakubalike. Kwa Mheshimiwa Rais, uhusiano wetu ni wa kindugu kabisa na umeimarishwa na mahusiano mazuri ya kindugu yaliyokuwepo wakati wa kupigania uhuru wa nchi zetu. Vyama vya TANU na KANU vilikuwa vyama ndugu, na TANU ilipeleka watu Kenya kufanya kazi ya siasa, Na hata Land Rover ya kwanza aliyetumia katibu wa uenezi wa KANU, mchango huo ulitoka kwa TANU kuzunguka Kenya, kupigania mzee Kenyatta aachiwe, lakini pia Kenya ipate uhuru. Na nimelitaja hilo kwa umuhimu wake kwamba mahusiano yetu Mheshimiwa Rais ya undugu pia yalikuwa katika kupigania uhuru, lakini pia yakawa mahusiano ya ubaba na mtoto kati ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na baba yake Mzee Jomo Kenyatta. Na hayo sasa yamekuja kuimarishwa zaidi Mheshimiwa Rais katika kipindi chenu. Wewe Mheshimiwa Rais na Rais Kenyatta, Uhuru Kenyatta, mmefanya kazi kubwa sana ya kuimarisha undugu wetu huu, kuimarisha urafiki wetu huu, kuimarisha ujirani wetu huu. Na alichokisema Mheshimiwa Dr. Monica ni kweli. Mimi nami nalipata bahati hiyo ya kumsindikiza mwalimu wangu Augustine Mahiga siku tulipokutana na Kenyatta pale Munyonyo, na ukawa unamwambia Chato, ukinyosha moja kwa moja kule umefika Chato, kwa sababu aliomba kuja Chato. Na kweli kama alivyosema mwenzangu, mlipotuambia tusifike Chato, tulijua makosa tuliyofanya ya sisi kutokuwahi kufanya hiyo ziara. Kwa katika muktadha wa leo, hili ni jambo kubwa sana. Na Mheshimiwa Rais pia nimtambulishe mwanasheria mkuu wa serikali wa Kenya, ndugu yangu Kairuki. Yeye tuna mahusiano marefu sana ya muda mrefu. Baba yake alikuwa askofu wa kanisa Anglikana Kenya. Alipewa uaskofu mwaka 1955 kule Namirembe, Kampala, kanisa kuu la Mtakatifu Paulo, na askofu mkuu wa Canterbury, Askofu Fisher. Na siku hiyo walipewa uaskofu maaskofu watatu wa Afrika. Baba yake Askofu Festo Olang, na kutoka Tanganyika alipewa uaskofu marehemu Askofu Yohana Omari, aliyekuwa askofu msaidizi wa Diocese ya Central Tanganyika. Na alisema hilo kwa sababu theluthi mbili ya kanisa Anglikana Tanzania, Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni sehemu ya Diocese ya Mombasa. Lakini yeye na mimi mtoto wa askofu na mimi mtoto wa kasisi tulipata heshima tulipata heshima ya kuyatumikia makanisa yetu. Yeye kwa miaka alikuwa ndio msajili wa kanisa Anglikana Kenya, na mimi kwa miaka 20 nilikuwa msajili wa kanisa Anglikana Tanzania. Kwa hiyo nimeona niliseme hili ili. Na mwaka 60 akiwa kijana mdogo sana alitoka Nairobi na baba yake kwenda Masasi, Mheshimiwa Sylvia Kate Kamba, wakati wa Askofu Trevor Huddleston akiwako wakfu wa askofu wa Masasi, yeye alikuwa pale kama kijana mdogo. Kwa hiyo anaifahamu Masasi na anatamani sana kwenda Masasi, na nimemhakikishia tutampeleka Masasi. Mheshimiwa Rais, katika muktadha wa leo, shughuli hii ni kubwa sana na ni muhimu sana. Mambo haya yanayofanyika leo yanazidi kudhihirisha undugu wetu, na kubwa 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 kwetu leo hii ni shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta wa Jamhuri ya Kenya. Amefanya maamuzi makubwa. Moja, kama mnavyoona wenyewe, fedha hizi na dhahabu hii, kama yeye pia asingeweka mkono wake kuona mali hizi zirudi kama vielelezo kule vilikotoka, hii shughuli isingefanyika. Kwa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kwa maamuzi haya, kwa undugu huu, na kwa yeye mwenyewe kulipa jambo hili umuhimu hata kuweza kumtuma. Maana leo mwenzangu ana kofia mbili. Ana kofia ya uwaziri ambayo mimi ninayo, lakini yeye ana kofia ya kuwa mjumbe maalum wa rais, special envoy. Kwa hiyo leo anapewa heshima ya ukuu wa nchi. Heshima ya ukuu wa nchi. Lakini maana yake Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amelipa jambo hili mzito mkubwa sana. Ni kweli mambo haya yanatawaliwa na sheria, lakini sheria ya Mutual Legal Assistance in Criminal Matters ya Tanzania na sheria ya Mutual Legal Assistance Act ya Kenya, lakini sheria haina uhai mpaka ipuliziwe uhai na binadamu, na hao ni wewe Mheshimiwa Rais Magufuli na Mheshimiwa Rais Kenyatta. Nyinyi mmekwisha tuonyesha njia ya jinsi ya sisi hizi nchi mbili ndugu kufanya mambo yao kwa pamoja. Na mimi nipende kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Monica alikuwa amenialika kwenda Kenya. Nimemwomba udhuru ili nimalize maandalizi na vikao vya SADC. Mara baada ya hayo ya SADC kuisha, Mheshimiwa Rais, nitaomba ruhusa kwako ili niweze kwenda kutimiza maombi yake ili nitembelee Kenya. Lakini yeye amekuja leo kwa shughuli hii maalum, na yeye nitamwalika atembelee Kenya, na nitafanya kila jitihada Mheshimiwa Monica, nitafute shughuli itakao kufikisha Mwanza. Mwanza ndio lango la Afrika Mashariki kwa maana ya nchi zote. Sasa ukifika Mwanza tutateleza tu, tutafika Chato. Ili ile ndoto yako na shauku yako iweze kutimia. On a serious note, ndugu zangu wa Tanzania, na hasa wale wote wanaodhani kwamba wakifanya uhalifu wanaweza kukimbilia nchi nyingine au kuficha mali nyingine, leo wameuona mwisho wao. Kwa ni vyema tukawa raia wema ambao hatuingizi katika uhalifu, kwa sababu tutajidanganya tukidhani kwamba tutaiba, tutatorokea nchi yote ya jirani, tutaficha mali huko, tutajificha wenyewe. Sisi ni ndugu na tumemsikia wenyewe Mheshimiwa Rais, tumemsikia wenyewe Waziri Monica akileta salamu za Uhuru Kenyatta kwamba wahalifu hawako salama upande wowote ule. Kwa hiyo nikushukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kuifanya shughuli hii ifanikiwe kwa ndugu yako kufika Chato na baadaye kutoa maamuzi haya muhimu sana kwetu sisi. Na tunaamini kabisa vyombo zetu vya kisheria na vyombo vya ulinzi, vyombo vya sheria na ma-DPP wataendelea na shughuli zao kama sheria inavyoelekeza. Nimalize tena kwa kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais kwa kutuongoza vyema, kwa kuimarisha undugu na urafiki wetu na Kenya. Ulifanya ziara Kenya na mpaka sasa alikuwa ananiambia Mheshimiwa Waziri Monica, watu bado wanakumbuka, na hasa pale kwenye ile Kiplef tulipotoa ahadi kwamba wale wanaouza chai waruhusiwe kuuza chai, Wakenya bado wanakumbuka. Na alikuwa ananiambia waziri, sio tu Mheshimiwa Kenyatta, lakini hata mama yake anakumbuka ulipompa big surprise ya kwenda kumtembelea nyumbani, kwenda kumsalimu, kitu ambacho hakuwa ametarajia. Lakini hii inaonyesha hulka na tabia yako ya kuwaheshimu mama zetu, ya kuwaheshimu wazee wetu, lakini ya kuwajali watu wa kawaida. Sasa sikutaka kumuuliza Mheshimiwa Monica, je, wameshaanza kuuza chai kwenye ile Keep Left? Hapana, nikaona huko nisifike nitakuwa naharibu diplomasia, na mimi sasa najifunza diplomasia. Kwa hiyo ziara yako kule wanaikumbuka alivyokuwa ananiambia kwenye gari wakubwa. Umeshatuwekea msingi, sisi sote sasa tufanye kazi kwa kusimamia misingi hiyo, maana ya sisi mawaziri, makatibu wakuu na watendaji wengine wote. Nimalizie tena kwa kukushukuru wewe, lakini pia kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwa utu wake wa kurejesha mali hizi hapa Tanzania, fedha taslimu na dhahabu, ili hatua nyingine ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa heshima hii na kwa shughuli hii. Nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kama hakuna itifaki ya mtu mwingine kutoa salamu, kwa ruhusa yako naomba sasa tuendelee na zoezi la kukabidhiana dhahabu. Kama ndivyo, sasa naomba wale maafisa basi tusogeze ile meza, na Mheshimiwa Rais, makabidhiano haya Kwa mujibu wa taratibu yatafanywa kwanza kutoka kwa Waziri wa Mambo ya Nje wa Kenya, atamkabidhi mwenzake Waziri wa Mambo ya Nje wa Tanzania, na baada ya hapo Waziri wa Mambo ya Nje wa Tanzania atamkabidhi DPP wa Tanzania. Karibuni sana waheshimiwa mawaziri, tunaweza kusimama. Tusimame upande na upande. Sawa. Sawa. Mheshimiwa Balozi Monica, naomba uguse sanduku. Asante. Hapo hapo, hapo hapo, simama pale pale. Sawa sawa. Asante sana, tuwapigie makofi. Naomba pia mkampe mkono Mheshimiwa Rais. Asante, asante sana. Naomba maafisa tulioandaliwa tufungue makasha yenye dhahabu, na wakati huo huo DPP wa Kenya na DPP wa Tanzania naomba muwe tayari. Waandishi wa habari, kuna kamera ziko nyuma.
Yes, we have, sorry. Yes, Your Excellency, we have the serial numbers Q238161. That's, yes, from the Central Bank of Kenya. Then we have the next one, there's another one there. There are two serials on each padlock. Q238160. Then we have on this side Q238163, and we have Q238162. Confirmed? Then we have the seals. Of course, we have to break the seals. We have padlocks, Your Excellency. Who has the?
Naomba tufungue sanduku linalofuata.
Open first.
Hizo
I will give them to the minister. Waziri ishi hapo.
ufungue.
Is ngoja.
Inside the box is there. You have to remove the bag.
Tugeuze.
This is the way it was found. This is the way it was got in the airport.
Ngoja.
Weka hapa. Weka juu yake tu. Governor.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Monica Kathina Juma, karibu sana.
Asante sana. Mheshimiwa Rais Daktari Joseph Pombe Magufuli, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Waziri Profesa Kabudi na mawaziri wenzangu kutoka Kenya na Tanzania, viongozi kutoka tafaka mbalimbali, hamjamboni. Leo tuna furaha sana. Nimekuwa kwa wakati mrefu nikitamani kufika Dar es Salaam, nikamwalika Profesa aje Nairobi, lakini nimemtangulia Rais, nimemtangulia. Kwa hivyo nina furaha sana. Nimekuja pamoja na mawaziri wenzangu kama walivyotambulishwa, lakini kuna makatibu wawili pia ningependa kuwatambulisha Rais. Katibu kutoka Wizara ya Kilimo, Profesa Mboga, tumekuja naye.
Nimekuja pia na katibu mkuu kutoka Wizara ya Madini na Petroli, Andrew Kamau. Mtukufu Rais, tumefika hapa leo kulete ujumbe kutoka kwa ndugu yako Rais Uhuru Kenyatta. Rais amenituma kwanza kukuletea wewe na kupitia kwako kwa Tanzania wote, dada zetu na ndugu zetu, salamu nyingi sana kutoka Kenya. Tunafurahi kuwa hapa leo Rais. Pili, ningependa Rais, kwa niaba yangu na kwa niaba ya Rais Uhuru Kenyatta kukushukuru sana kwa kumpokea rais wetu kule Chato. Ninakumbuka mwaka uliopita mwezi wa pili tulipokutana Entebbe, Rais, mkatuita. Nilikuwa na balozi hapa, alikuwa mwenzangu siku hizo, mkatuamrisha kwamba tusipofanya haraka nyinyi mtajipangia. Tukawa tunaona kama ni mzaha mpaka tulipopata simu. Sasa tuliposema nitakuja Chato, Rais Kenyatta akasema huendi, nitakwenda peke yangu kwa sababu nyinyi hamkupanga. Kwa hivyo ningependa sana kutoa shukrani kubwa Rais kwa kumpokea Rais Kenyatta kwa heshima kubwa nyumbani kwako. Wakenya wote walikuwa wanaangalia wakitamani kuja Chato. Kwa hivyo tunaomba pia na sisi utualike Rais. Manake picha zilikuwa za kufana sana, tulipendeza sana. Asante sana, na Wakenya wote wamekutumia heri na shukrani kubwa kwa kumpokea rais wetu kwa ukarimu mkubwa. Tatu, Rais, leo tumefika hapa kutimiza maamuzi baina yako na Rais Kenyatta. Kama alivyosema DPP upande wa Kenya na Tanzania, tukifanya kazi pamoja tunafanikiwa. Tukifanya kazi pamoja tutapata nafasi ya kupanua uchumi, ya kupanua usalama na kuishi maisha bora zaidi. Kwa hivyo tuna raha kwamba mimi nimetumwa kutimiza maamuzi hayo baina yako na Rais Kenyatta. Kama alivyosema DPP, nimefika hapa na maafisa mbalimbali kutoka serikalini ya Kenya ili kukukabidhi wewe Rais dhahabu aliyoitangaza Haji na hela alizozitangaza, ili tuwezeshe kama ndugu na dada kufanikisha uhusiano baina ya sisi na Tanzania. Umoja kama tunavyosema siku zote ni nguvu. Tukisimama sote tutahifadhika pamoja. Kwa hivyo nina raha sana kwamba nimechaguliwa Rais ili nifike hapa leo nikupe ujumbe huu wako. Tunafurahi sana na asante, tumekaribishwa vizuri na profesa na maafisa wengine wote wa serikali waliokuwa uwanjani. Asante Rais, tumefurahi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.